Wachezaji wanaoondoka wengi sana Tanzania wanaondoshwa na mashabiki kahawa. Yaani mashabiki hawa ndio wanasababisha wakati mwingine viongozi wapate pressure, waondoe makocha, waondoe wachezaji. Wakati mwingine pesa.
Wanasema mnamng'ang'ania, hamna pesa ya kumlipa, ya kumvunjia mkataba.
Ni kweli hiyo pesa ya kuchezea haipo. Yaani pesa hiyo pesa ya kwetu. Yaani sio kwamba nini? Ni pesa ya kuchezea. Yaani kwamba mimi nilipe tofali la ubingwa, ninunue jezi, niingie uwanjani. Alafu wewe uje useme kwamba kocha, afu nashindwa kuelewa. Hivi kweli wale ni wanachama wa Yanga? Kwa sababu sisi wanachama wa Yanga huwa tuna utaratibu wetu, na ukiangalia, nisikilize vizuri.
Kwa ni
Sisi wanachama wa Yanga tuna utaratibu wetu wa kutoa maoni yetu. Ukisoma katiba yetu kuna vipengele vinasema ukitaka kutoa maoni kuna utaratibu wetu. Kwenda kupiga piga kelele kama vile sidhani kama ni jambo zuri. Kama wana mawazo wana nini wawasilishe.
lakini wana mantiki.
Wana hoja, kwa sababu shabiki hataki timu yake ifungwe. Shabiki timu yake ifungwe, yani shabiki hataki timu ifungwe. Kwa hiyo wana hoja lakini wamewasilisha vibaya. Yaani sio kwamba wana hoja. Yanga ukitemu sasa hivi na msimu uliopita Yanga ilikuwa inacheza mpira wa kasi sana, mtafute mtafute kwenye kwa sasa hivi kile kitu kimekosekana na sisi wote tunaona, hata viongozi sio kwamba hawaoni. Lakini ni kwamba huyu kocha anatakiwa apewe muda kwa sababu anataka ku apply mifumo yake.